Time, one more time, A Town, big time sana kwako mwanangu ambao unatufuatilia kupitia Mnazi TV. Hii ni exclusive nyingine unaifuatilia na inakujia moja kwa moja kutokea Mnazi TV. Mimi naitwa Inki Murano, nyuma ya kamera amesimama jamaa anaitwa Mudson Mwafrika, ama unaweza kusubscribe Mnazi TV. Tuko na nani leo? Moja kwa moja kutokea maeneo fulani wanapaita Las Vegas. Tuko na Maga kama Maga, Maga V Zanga, kijana mwenye Instagram yake. Mwanangu ni aje? Uko poa?
Ujila ka upepo kidogo, kahewa kidogo, kaneema kidogo.
Oh yeah.
Bana, tunamshukuru Mungu tuna hema, tuko vizuri.
2023 imekuwa na mwaka wa neema pia kwa upande wako ulivyouanza hivi, ama tunaona vipi kwa upande wetu?
Of course mimi sio mwaka 2023 tu, mimi ni mzee wa maneema tu, kila mwaka lazima nije na kibwagizo. Of course kila mwaka lazima niwaweke sawa kwa sababu mimi nimejaliwa kuwaweka watu vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Tulikuwa tunaitwa Mwarabu wa Bombay, imekuja mpaka Maga V wa nimeamua.
Mpaka mchizi wa nimeamua Maga wa Las Vegas Matejo pale. Yani kote huko ni kwangu, tunajua tena mkuu akishapanga ni Mungu amepanga, kwa hiyo tunaishi kwa neema zake baba.
Huko mtandaoni mwanangu una trend kinoma, moja kati ya clip ambayo inasambaa sana ukionekana maeneo fulani hivi una enjoy. Ilikuwa aje pale na ni wapi? Inasemekana sasa hivi kuna mama ya kizungu umeing'oa.
Of course ilikuwa ni Maga Royal tu kwa sababu nilikuwa katika tour zangu kama unavyoniona hapa, niko nimeshikilia mkongo huu, unaona mkongo huu ndo mambo ya bado nilikuwa sijamaliza tour zangu, nilikuwa ni katika zoo huko nikitatembea huko na kule, si unajua Tanzania ni kubwa, vivutio ni vingi na hatuwezi kukinai kuvichoka kuviangalia. Na sisi tukiwa kama vioo vya jamii lazima tuwaoneshe kwanza Watanzania sehemu zetu za nyumbani ambazo wanastahili kwenda kutembelea na kuenjoy. Kwa hiyo nilikuwa kwenye tour zangu Maga Royal Tour, kama mama alivyoenda kutuonesha vitu vizuri, basi na mimi nikaamua niupige mwingi na mlami wangu twende tukatembee sehemu mbalimbali ya.
Moja kati ya clip ambayo inasambaa sana ile ambayo upo nyuma kuna simba alafu ukawa unamwambia maneno fulani hivi kabla ghafla kama akawa anataka kukuharass hivi. Ilikuwaje ile?
Yeah, of course ile clip ilitembea sana. Yule Simba ni Mswahili. Yule Simba kumbe amekulia hapo kwetu Matejo bana. Sasa alichochukia ni kwamba mimi nilivyosema, kwa nini umwanye lion? Lion akisha shiba hana kwere. Lion kwa Kimasai ni mtu ambaye hajatairiwa. Akareact alafu kumbe ule Simba ni manzi. Akaona sasa uchali mbona ananichanganyia habari? Mimi yenyewe tena ni manzi. Bado kaniita lion nimevunga. Tena sasa hivi tena anakuja kusema eti hey, una njaa nini, hujapiga difiko nini babako? Tena akaona huyu ananidharau. Kwa hiyo yule lion alinichukia sana.
Pale wakati anafanya kama anakurukia ile, ulijifeel aje yani? Uliona bora kama ipo serious au?
Of course nilireact sana, nikahisi wanataka kupita na hilo mgofongo nini babako, malake ukicheza meno yake yule babako ni zaidi ya vampire. Nikaona nisije nikaacha la rasi pande hizi, si unajua? Na unaweza ukaacha la rasi tena maeneo ya kwenda umeenda kuenjoy afu ukaacha mbavu. Unajua Kimasai la rasi ni mbavu. Sije nikaacha la rasi mimi, umeona eh? Nikaona hii kuenjoy sije ikawa tena ni msiba bana. Ndio hiyo kaenda viral, msanii mkubwa akosokoswa kutafunwa na mbavu na simba. Wengine mtandaoni wakikomenti angeliwa kwa sana kwanza alivyokaa mjinga huyo angetafunwa. Sasa unaniombea nini aise niliwe? Eti nilivyokaa. Kwani kama nakukera si ukachemshe tangawizi unywe ukose usingizi? Maanake tunachukiana kwa vitu vidogo vidogo. Mimi kupata kashavu kadogo hata ni kile ubalozi unachukia eh? Wewe tunaanza kuniambia angetafunwa alivyokaa kaa huyu. Wengine mabisho, mmoja atolewe kafara ndo mtajifunza. Sisi tunaenda kuenjoy bwana, tunaenda kufanya adventure hapa hapa utalii wa ndani. Hatuwezi kukaa kama vile nani kondoo. Ya, na wasanii tuna inspire watu. Watu wakiona kama watu kama sisi tumeenda kutembea sehemu kama zile. Wanaenda of course, wanaenda wana enjoy, wanajidai. Of course wanajiachia. Yeah.
Umeongelea kuhusiana na mambo ya ubalozi, tayari dili zimeshaanza kusoma mezani ama kuna michongo imekuja?
Of course Mbobo mambo ni mengi na natafuta mwanasheria watu, sababu watu wana tabia ya kumtumia mtu akishakuwa ana kajina kidogo ana trend bila sababu. Mimi sitaki kuwa kubwa jinga au nionekane kama Mandonga alivyoliwa pesa mara ya kwanza kwa sababu alikuwa hajajua thamani yake akatafuna tafuna madiko. Hapana, mimi niko vizuri, niko kama ligado, waambieni wabongo wakae attention. Na sasa hivi sitakubali mambo ya mzamza. Kuna kipindi nilikuwa balozi wa Harmonize, Harmonize kanipigisha kazi nyingi sana na shangaja nipatia chochote. Na sasa hivi siwezi kubali kupigishwa kazi na mtu yoyote bila shavu.
Simu zinaita?
Simu zinaita of course. Jamani balozi uko kaskazini, nawaambia mambo imeiva, mambo ni mengi. Mambo ni mengi, muda tu ndo mchache. Pesa shazi, maneno shazi, hakuna cha pesa shazi, maneno kidogo, yani maneno shazi, pesa shazi.
E Bana, noma sana. Dili zipo mezani na umetuahidi kabisa kwamba mwaka 2023 unaweza kuwa mwaka fulani wa tofauti. Umeamua kwanza.
Of course dili ni nyingi. Goma letu jipya liko kule YouTube, ni audio tu, lakini lawakimbiza mpaka wanachukia, wanajiuliza hivi ingekuwa ni video jamani, si tungekufa kwa mawazo na pressure. Ile anawaambia wasiogope, wasiwaze, wakae mkao wa kung'anya, wenye roho mbaya waendelee kunywa dawa za kulala, Valium wapate usingizi. Wanaonipenda endeleeni kukaa mkao wa kung'anya, mapo ma YouTube mamzigo yanashuka kama mvua za mafuriko.
Umeamua kuja na style fulani ya singeli hivi. Hip hop pia umefanya kwa mara kibao.